Bwana Yesu asifiwe. Asizimie moyo mtu yote. Yeye jamaa likitokea watu wote wanakimbia. Likiongea tu watu wote wanakimbia, wanaona sasa ndio tumekwisha. Lakini Daudi anajaribu kuuliza, anapewa ile taarifa. Maana taarifa ilikuwa inazungumza atakayemuua mfalme amesema atampa binti, atamuozesha. Kulikuwa na zawadi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya mtu atakayemuua yule Mfilisti. Lakini yule Mfilisti kila asubuhi kukicha, yeye ananyenyuka, anatamba, analitukana jeshi la Bwana, analitendea mambo ya ajabu. Muda ulipofika, Daudi akasema, alipouliza mkubwa wake ambaye ni kaka yake, maana ndio aliyokuwa amewapelekea na vile vyakula vyenyewe, amefika kule, yule mkubwa wake anamwambia, na wewe umekuja kutafuta nini huko? Yaani wewe umeacha kondoo kule, umemwachia nani? Wewe maana anamwambia kondoo wachache umewachia nani? Yaani kama kondoo wenyewe ni wachache, alafu wewe umewaacha, umemwachia nani? Na kujua kiburi chako wewe, unafanya nini hapa? Inawezekana kabisa anamwambia hebu nenda kwenye kondoo huko. Akatoka Daudi akaenda kwa mtu mwingine, akamjibu hivyo. Taarifa zikafika kwa mfalme. Mfalme akasema aitwe, aletwe hapa. Daudi amefika, anamwambia mfalme, anasema yaani nataka nikuhakikishie mfalme, mimi na udogo wangu, mimi na kudharauliwa kwangu na watu ambao wamekuwa wabobevu wa vita, mimi ambaye ninaonekana sifai kabisa kwa mtu yeyote kwa sababu sijawahi kupigana vita, nataka nikuambie kwamba asizimie mtu moyo. Maanake mtu yeyote asikate tamaa, mtu yeyote asiache kuamini, kwa sababu yule Goliati yule sio mkubwa kuliko Mungu. Mimi nitakwenda kupigana naye na nitakwenda kumuua. Nini kinachomfanya Daudi? Angalia, ni mtoto aliyeonekana ni mtoto mdogo, alitambua wito wake. Maana huyu Daudi alikuwa tayari ameshatiwa mafuta ya kuwa mfalme nyakati hizo, ila bado hajaanza kusimama na kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asizimie moyo mtu yeyote. Akasema nitasimama kwenye zamu yangu hata kama ni mdogo. Sikiliza, usiangalie umri ulionao. Mungu mahali alipokuweka anakuamini wewe. Simama kwenye zamu yako, anza kufanya. Usiseme mbona watu fulani hawafanyi. Hakuna, kwenye zamu yako ni wewe.
Amen.
Mbona wale walikuwa wameshabobea vita, wamepigana vita siku nyingi. Daudi anapambana mbuzi tu porini na kondoo. Simba akija yeye anajua nifanyeje sasa, anapambana. Ndio akawa jasiri kweli kweli mpaka anaua na simba kwa mikono yake. Alikuwa na mbinu. Lakini alikuwa na mbinu za kivita huko porini, anapigania kondoo na mbuzi. Sasa unakuja kukutana na watu ambao wana mbinu za kivita, wana silaha za kivita, wanaaminika vitani, wana nguvu za kivita, wana elimu ya kivita, ndio unakwenda kupigana nao wewe. Daudi wanampa maviatu, anasema haya maviatu siyataki. Wanamvika yale manguo, anaona kama mazito, anaambia siyataki. Hapana, mimi nitaenda hivi hivi nilivyozoea kupigana kule porini, nitaenda hivi kupigana hivi hivyo. Kwa niacheni. Inawezekana kabisa mtazamo wa Sauli pamoja, ingawa Sauli alimtia moyo akamwambia nenda na Mungu awe pamoja na wewe, lakini inawezekana kabisa mtazamo wa kundi kubwa lilitazama yule anaenda kuwa wa kwanza kufa kati ya wengine watakaofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kabisa kwa sababu anapokwenda kwanza, sijajua kalikuwa kafupi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati anakwenda lile jamaa kwanza limepanda hewani, niambia mmeniletea huyu, alimpa jina gani sijui pale bye bye. Akaambia nitamfanya kuwa chakula cha ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani mmenidharau kiasi hiki, mnaniletea haka huyu mfupi, hana elimu, hana chochote, mwekundu, hata vazi la vita hana, amenishikia kakombeo na vimawe, huyo ndo mnaniletea mimi. Mbona nyewe wana wa Israeli mnadharau kiasi hicho? Acha nidharau. Sasa Daudi unaweza kukuta hapo anapigwa mbele, anapigwa alikotoka, wanampiga kwamba yule ndio atakuwa wa kwanza kufa kabla ya mwingine atakayefuata baada yake. Kwa yule ndio tutaona kabisa vizuri mfano jinsi ambavyo Goliati atakachokifanya kwa yule. Tutakuwa tu kama tulikuwa tunakimbia, basi hata nje tutakuwa hatutoki siku hiyo akitokea Goliati. Sasa ukiangalia upande wa Wafilisti kule ndo wanajiamini na lile Goliati ndo limesimama linasema, sasa mimi nawaambia huyu ndo mmeniletea huyu kwa dharau mlizonionyesha, sasa subiri. Daudi nao anasema wala usijali, hicho kichwa chako nitakikata na ndege wa angani wakakile huko. Muda ulipofika, mbona Daudi alichukua tu jiwe moja alivyolitupa, yani hata alikukosea utafikiri ilikuwa linafuata aliko, akikwepa lina alikuwa lilimgonga tu ta kwenye paji la uso, yaani haijalisha limemgusa kidogo, limemgusa sana, limefanya yake, alianguka. Kilichofanya kazi sio lile jiwe, kilichofanya kazi ni ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa pamoja na Daudi, ikamwangusha Goliati na kundi kubwa la watu waliokuwa wamesimama pamoja naye wakakimbia, na kundi kubwa lililokuwa upande wa Daudi ambalo wengine walikuwa wanamkataa hata Daudi mwenyewe, wengine wameshaata kumdhihaki, wengine hivyo wameshamdharau, wakaanza kupiga kelele za shangwe. Daudi akasababisha shangwe kwenye familia, kwenye ufalme wa Mungu. Unajiona ni mdogo, unajiona una uwezo, unajiona dhaifu, lakini Mungu hakuangalii hivyo. Mungu anakuangalia kama mtu wa thamani anayeweza kukutumia kufanya chochote anachotaka kufanya. Akitaka ukahubiri watu waokoke.